Is the black.
Akaja kupiga mara ya pili ni nani?
Tarehe 27 na tarehe 28 leo siku ya Jumapili
Iko katika quality ya
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chako pendwa cha Azam FC TV hapa hapa AzamSports1HD ya Azam TV. Leo tunakuletea kipindi maalum kikiangazia ziara yetu ya nchini Rwanda. Kikosi chetu kilipokea ukaribisho wa kuhudhuria katika siku muhimu ya wenzetu Rayon Sports FC ya nchini Rwanda. Kikosi chetu cha Azam FC kilifika salama Kigali, Rwanda na kuanza mazoezi ya kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Mara baada ya mazoezi, kocha wa Azam FC alizungumzia malengo yake juu ya mchezo wetu wa kirafiki.
Like I said before the press conference, between the two teams, us and Rayon, we need to play well, to do our best to offer the spectator a big show, because it's a party tomorrow. It's a party for Rayon, but us also we need to enjoy this party. To enjoy this party, we need just to play well, to give them more satisfaction, because I don't know how many teams in Tanzania there are in Tanzania. So they choose us to be their guest. We need to give them satisfaction.
What do you know so far about Tanzania, Rwanda relationships in football, and what do you know of Rayon Sports itself?
Honestly, the relationship between football Tanzania and football Rwanda, I don't have any information. But about Rayon, I know he's a big team, one of the big team in this country, with a big palmarès, and it's good for us to try to see if we have their level or not, you know. But it's good thing. It's good thing for us because like everybody knows, we have an important game here in few weeks, and this game, it's big opportunity for us to discover the environment and maybe to try to win some fans for the next game.
Thank you very much, head coach.
Thank you.
Tukisalia hapa nchini Rwanda, kabla ya kuhudhuria sherehe walizoandaa wenzetu Rayon Sports na kucheza mchezo wa kirafiki dhidi yao, tulipata ugeni mkubwa, kwani tulitembelewa na balozi wa Tanzania nchini Rwanda, Mheshimiwa Meja Ramson Gwedin Mwaisaka.
Tuko na balozi wetu, balozi wa Tanzania nchini Rwanda, kutuona kama mwakilishi wetu hapa, kuja kuongea na sisi mawili matatu, kutukaribisha.
Lengo lilikuwa ni ukaribisho na pongezi kubwa sana alizozitoa kwetu, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Tuko na balozi wetu, balozi wa Tanzania nchini Rwanda, na amekuja kutuona kama mwakilishi wetu hapa, kuja kuongea na sisi mawili matatu, kutukaribisha na kutokea kila laheri kwa ambacho kimetuleta, na bila shaka kutengeneza mazingira mazuri katika mchezo mwingine ambao utakuja hapo baadaye. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Huyu ni kocha mkuu anaitwa Yusuf Rabo. Ni raia wa Senegal, lakini tayari ameshaanza kuapply uraia wa Tanzania. Now is you are becoming a Tanzanian.
I'm going to convert you.
Yeah, we need to.
Uongozi wa Azam kwenye upande wa michezo umekuwa ni balozi mzuri sana. Huwezi kutaja media zote bila Azam pale. Tuna kiwanda hapa tunajivunia. Tuna item nyingi za kutosha hapa. Zote ni product kutoka kwa Azam. Tuko pamoja uwanjani, tuko pamoja wote. Mimi ni mchezaji pia. Namba nimeomba mmenipa, lakini mchezaji wa 12 nitakuwa pale uwanjani. Baada ya hapo, naomba kusema karibuni sana Rwanda, kwa maana Kigali, iwe ubalozini pale, sio lazima uje kiofisi. Yeyote, hata kama una shida yote binafsi, Milango pale iko wazi, madirisha yako wazi, mpaka nyufa ziko wazi. Karibuni sana, jisikieni free, karibuni sana, kila laheri.
It's a good thing for us. It will be more motivation and big motivation for the match today and for the future. So all of us, we say you thank you to be there with us, and we will continue to fight, to continue to grow up this team and to represent well the Tanzanian football this season in Champions League, inshallah. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Best wishes.
Thank you.
Thank you.
Bageneye impano perezida wacu w'u Rwanda Paul Kagame.
Muda tuliokuwa tukiusubiri kwa kiu kubwa kisha ukawadia na tulipewa makaribisho makubwa sana. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Azam FC Abdul Karim Amin Popat akakabidhi zawadi ya jezi ya Azam FC ya msimu mpya mwaka 2024-2025, na zawadi hii ya jezi ikiwa ni maalum kwa ajili ya Rais wa Rwanda Paul Kagame. Zawadi hii ilipokelewa na mwenyeji wetu uongozi wa Rayon Sports.
The white one is our first kit. The blue one with gold stripes is our second kit. And the third one is the black with gold stripe too. That's our third kit for the coming season.
Rayon Sports wamekuwa marafiki zetu wazuri, kwani pia uongozi wao walitukabidhi jezi yao ya msimu mpya ikiwa kama zawadi kwa wana Azam FC. Afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin Popat alipokea zawadi hiyo ya jezi kwa ajili ya wana Azam FC wote.
Amashyi menshi, amashyi menshi, amashyi menshi. Twakonje, twakonje, nongere mumve.
Tamasha hili lilipambwa na mashabiki wengi waliojitokeza pande zote za Rwanda wakiwa wamevalia jezi na vibendera vya kuchagiza jambo kuweza kufana. Kwa heshima kubwa, uongozi wa Rayon Sports walitupatia nafasi adhimu ya kutambulisha kikosi chetu kitakachocheza msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Utambulisho huu ulifanyika kabla ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi yao. Akakiwakilisha vyema kipengele hiki cha utambulisho msemaji wa Azam FC Hashim Ibwe.
Give it up for Yusuf Dabo.
One, one, one. Uyu mutoza ngo niwe ushaka gutsindira hano muri CAF Champions League.
These fans you see here are going to support us against APR. These fans you see here are going to support us against APR. Say something, coach. Just a minute. Say something. They speak very good French.
Bonjour à tous. Ah, on est très heureux d'être ici. Merci.
He said he expects more of you to that game. He says you should show in numbers against APR. Ladies and gentlemen, let me hear you say Azam FC. I'm done.
Yadan, ndashaka ko abafana bose ba Rayon Sports bari hano bakomera amashyi Hashim Ibwe, umuvugizi wa Azam FC.
I'm done.
Baada ya utambulisho, sasa ikawa zamu ya burudani, yani mbungi likapigwa.
Piga, anaingiza vizuri kule, anamimina kule, lakini bado ni hatari.
Ya Azam.
Mpira unapigwa na Jibril Sila. Jibril control vizuri, ana mpira Frank kule, ni hatari. Goal! Goli la kwanza wanaandika hawa Azam. Amemimina mpira nambari 5 mgongoni, Lusajo Mwaikenda anaipatia timu yake bao la kuongoza. Aliyemimina mpira ni Jibril Sila, amemimina cross maridadi kabisa. Mabeki wa leo walikuwa wamezuba, akaweka mpira. Angalia namna ambavyo wamecheza hapa. Jibril Sila ametoa cross huko ikashindikana, basi aliyo Frank ndiye ametoa pasi, yalianza kupiga ni Jibril, mpira ukakataa, akaja kupiga mara ya pili ni nani? Ni Frank, akakwenda kweli kweli huyu Lusajo Mwaikenda.
Mbungi hili lilitamatika kwa Azam FC kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Rayon Sports na Azam FC kurudi na kikombe kilichokuwa kimeandaliwa kwa mshindi wa mchezo huu wa kirafiki.
Akazi keza cyane kakozwe na Azam Football Club muri pre-season ikoreye hano i Kigali mu Rwanda. Congratulations, tunawatakia kila la heri kwa michezo yao ijao. Bakomeza gutera intambwe bahabwa imidari, barakomeza gutera intambwe bahabwa imidari. Yabatwaye Shoprite n'abafatanyabikorwa ba Rayon Sports bakora business ya cleaning. Tunashimira kandi n'abafatanyabikorwa twakoranye cyane muri uru ruganda turwanira muri Rayon Sports mu gikombe 2024, barimo Canal Plus, barimo RNIT Development Fund, barimo Skol,
Brother.
barimo Banque Locale dutangira mu mwaka w'imikino, barimo Pesa Collections n'abandi benshi. Reka tumaze tuti Shoprite Cup, Shoprite Cup, igikombe kizohabwa kapiteni w'ikipe ya Azam Football Club, igikombe kigatangwa na Eme Manager wa Shoprite, ugiye gutanga igikombe kuri kapiteni w'ikipe ya Azam. Eme Country Manager wa Shoprite, wakuja karibu, tunataka picha ya 1, 2, 3. Congratulations, Azam Football Club.
Uongozi wa Azam FC tunatoa shukrani nyingi na za dhati, kwani marafiki zetu Rayon Sports wamekuwa wakarimu sana kwetu na kutufanya tupate hamasa ya kurudi tena nchini Rwanda. Naam, bila shaka Rwanda ni mahali pazuri sana. Hakika tutarudi mahali hapa tukiwa na tabasamu, huku tukikipiga na APR katika kupambania nafasi ya makundi. Katika kuhakikisha nembo ya klabu ya Azam FC inatakata na kuwafikia Watanzania, tumezindua jezi bora kabisa na za kisasa, uzi wenye ubora wa viwango vya dunia. Katika uzinduzi huu wa uzi bora ukiongozwa na meneja masoko na mauzo wa klabu ya Azam FC ndugu Tunga Ali, tulizindua uzi wetu wa viwango vya dunia ndani ya boti zetu bora kabisa zinazofanya safari zake za Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Meneja masoko Tunga Ali akiwa na kiongozi wa mashabiki wa Azam FC Jobonyo wakiwa kati kati ya kina cha bahari walifanya utambulisho huu wa jezi ya viwango vya dunia, yaani Mtoko wa Dunia.
Begi simeiona Mike bwana. Mike, tupe hongera bwana hata kwenye begi bwana.
Begi lipo. Begi lipo.
Unataka uone mengineo yamo?
Begi lipo, begi lipo.
Sasa tunakwenda kufungua jezi ya klabu ya Azam FC.
Bwana, fungua mzigo bwana.
Tunafungua, umeona eh? Kidogo kidogo Mike. Umeona eh? Tunaanza na moja moja bwana. Mike, umeona kwanza umeona kwanza jezi iko kwenye packaging ya hali ya juu kabisa. Umeona eh? Lakini sio packaging inaonyesha, yani mteja kwanza ataona logo ya klabu ya Azam FC, kumaanisha hiki kilichokuwepo humu ni kitu cha klabu ya Azam FC. Ukiangalia ni jezi nyeusi ambayo ina mchanganyiko wa kala uliokuwa mzuri, una matangazo yetu ya kibiashara kama mnavyojua.
Tunaweza kuona pia zile ndo jezi ambazo zimezinduliwa hapa muda si mrefu na Tunga Ali. Unaweza kuona pia jezi mpya kabisa ambazo zitatumika na klabu ya Azam FC msimu mpya wa 2024-25. Na nikumbushe kwamba Azam FC msimu huu, msimu ujao watashiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, barani Afrika. Kunradhi, unaweza kuona pia nimetoka kidogo neno barani Ulaya kwa sababu jezi zimekaa kiulaya Ulaya hivi. Ndio maana nikajikuta nataja Ulaya. Unaweza kuona pia jezi, unaweza kuona hii jezi ya nyumbani, hii ndio jezi ya nyumbani kwa maana ya chaguo la kwanza la timu, lakini hii ni jezi ambayo ni chaguo la tatu ama third kit kwa wale ambao kidogo Kiswahili kilikuwa na changamoto, lakini hii ni third kit, lakini hii ni chaguo la pili kama unaweza kuona pia moja kati ya jezi unachagua tu mwenyewe. Ukitaka kuwa nazo zote unaruhusiwa, unaweza ukanunua, lakini kati ya hizi najua kuna moja ambayo itakuwa imekupendeza zaidi. Mimi binafsi nimezipenda zote. Mimi binafsi nimezipenda zote na nikuhakikishie tu nitakuwa nazo zote, jezi zote tatu. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia utachagua utakuwa nazo zote au itakuwa, lakini moja kati ya jezi bora kabisa za timu msimu huu ni jezi hii mpya kabisa ambayo imetambulishwa hapa katika boti ya Kilimanjaro 8. Na nikwambie tu hapa tuko baharini, tunaenda Zanzibar. Zanzibar ambako uzinduzi utafanyika baadaye saa 9 kwa upande wa Zanzibar, pale Michenzani Mall, na tukio hili litakujia moja kwa moja kupitia Azam Sports.
Kazi yangu ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili aweze kuzindua rasmi jezi hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa, karibu sana.
Ni jezi ambayo iko, ni jezi ambayo kivaa Mtanzania wote yule anapendeza. Ni jezi ambayo hata ukiongezea kwenye mahali pale inasaidia bwana. Ni jezi ya tatu. Jamani, makofi kidogo jamani. Unaona. Lakini Mheshimiwa Waziri, jezi nyingine ni jezi ya second kit au chaguo la pili ambayo ni jezi bora kabisa, ni jezi ambayo ina viwango bora kabisa, ni jezi ambayo iko katika quality ya hali ya juu kabisa. Lakini nyeupe ambayo nayo katika ubora wa hali ya juu kabisa, katika quality ya hali ya juu kabisa, ambayo
Wakati ziara ya uzinduzi wa jezi bora ya msimu wa mwaka 2024-2025, ziara ilielekea Zanzibar, Michenzani Mall.
hii ni jezi ya nyumbani. Hii ni jezi ya nyumbani. Ile jezi ya blue ni ya pili na ile ya third kit ni ya tatu.
Mtoko wa Dunia sasa upo kona zote za dunia.
Ziko katika ubora wa hali ya juu.
Fika sasa kwenye maduka yetu ya Azam Complex Chamazi na Kariakoo, mtaa wa Agrey, ujipatie mtoko wa dunia.
Na hii pia ni jezi pia ya mazoezi. Jezi ya mazoezi. Lakini pia tumekwenda tumeleta polo t-shirt ambazo hizi mheshimiwa, mtu akitaka kwenda kazini weekend, akitaka kufanya shughuli mbalimbali, basi anaweza akavaa. Ni dark blue ambayo iko katika ubora wa hali ya juu kabisa na iko katika viwango vya hali ya juu kabisa. Lakini pia tukaongeza tukasema tuweke nyeupe pia ili wale wasafi wawe na kile kitu bora kabisa. Umeona eh? Tuweke kitu bora kabisa cheupe ili kuepuka Usije ukasema bana mimi sikupata safi. Bwana. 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 Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tumeenda za mbele zaidi. Tunajua sasa hivi kuna marathoni, kuna mambo mbalimbali. Tumeleta tracksuit za kisasa kabisa ili watu ikiwa wakati wa baridi, ikiwa wakati wa kufanya mazoezi, basi kuna tracksuit bora kabisa. Lakini tumeenda mbali zaidi pia. Tumeenda mbali zaidi pia kwa lengo tu la watu wengi wanasafiri nje ya nchi, lakini wakivaa brand za nyumbani zinapendeza. Lakini pia zaidi tumeleta viatu vya klabu ya Azam FC, kwa maana lengo ni kumfanya fans wetu wa klabu ya Azam FC akiwa Chamazi Complex pale awe yuko full branded. Na mheshimiwa, hii kwa sababu tunalipa kodi, tuna mapato ya serikali yanazidi kuongezeka kwa sababu jinsi unavyowekeza zaidi, umeona ndio mapato ya serikali yanazidi kuongezeka. Mheshimiwa, viatu vyetu ni hivi, simple shoes nzuri kabisa ya hapa. Lakini tumekwenda mbali zaidi, tumeleta pia skafu. Tunataka ile tarehe 8 ile ukiwa unaangalia pale jukwaani uwaone kwamba fans wa klabu ya Azam FC, yani hatutaki sisi zile, sisi bwana Mheshimiwa Waziri niongezee, sisi bwana hatuendi China au Ulaya kutafuta nguo na kubandika logo. Sisi tunakwenda kuanzia kutengeneza from the scratch, design ya Watanzania wanafanya, molding wanafanya. Tukitengeneza kitu utaona katika peji zetu na matangazo yetu vitu vinaanza tangia mwanzo na wanaofanya ni Watanzania. Mheshimiwa Waziri, pia tumeweka viatu pia ili mtu awe full. Lakini pia tumeenda mbali zaidi pia tumeona bana mheshimiwa ni mpenzi pia sometime unavaa kofia, lakini tukaleta pia kofia za klabu ya Azam FC. Leta kofia za klabu ya Azam FC ili kuwafanya wadau mbalimbali unapokuwa wawe wamependeza. Lakini la mwisho tukabadilisha rangi kidogo ili ziwe kubwa zaidi, ili ziwe kubwa. Kwa mheshimiwa, hivi tu ni baadhi ya vitu vyetu, vingine viko Dar, lakini tukasema hapa ili tusipoteze muda tumeleta baadhi ya vitu. Lakini sasa nitumie fursa hii pia bwana Mheshimiwa Waziri apate zawadi yake bwana. Apate picha ya ukumbusho bwana, maana tuweke historia hii bwana. Bwana, hiyo tunapokuwa klabu bingwa kule tukiona mheshimiwa anafanya mazoezi ujue bwana.
Happy birthday Azam FC, miaka 20 ya mapinduzi ya kweli ya soka. Hii ndiyo Azam FC, klabu halisi yenye viwango bora sana. Katika kuhakikisha nembo ya klabu ya Azam FC inawafikia jamii na mashabiki wetu, Azam FC kwa kushirikiana na hospitali ya macho ya CCBRT imeandaa zoezi la upimaji wa macho. Zoezi hili lilifanyika kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi na lilikuwa ni zoezi la siku mbili, Julai 27 na 28, na upimaji wa macho ulifanyika bure kabisa. Azam FC inaanza msimu mpya kwa kuhakikisha Watanzania na mashabiki wanaanza msimu kwa kuwa na macho safi, huku wakifurahia boli safi lenye burudani ya kutosha. Zoezi hili liliongozwa na meneja masoko wa klabu ya Azam FC Tunga Ali.
Kwa maana klabu ya Azam FC inatimiza miaka 20, CCBRT imetimiza miaka 30. Tuliungana katika kuhakikisha kwamba kuleta tabasamu kwa jamii na tukatoa huduma bure kuanzia tarehe 27 mwezi wa 7 na tarehe 28. Leo siku ya Jumapili ndio tunafunga ile huduma yetu ya bure. Tutumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania kiujumla wamejitokeza kwa wengi. Sisi tunashukuru kwa sababu muda ulikuwa mfupi, lakini watu wengi wameweza kuhudumiwa. Kubwa zaidi, tumejipanga zaidi kuhakikisha kwamba tukifanya jambo hili tutaliboresha zaidi ili watu wengi tuweze kuwafikia watu wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Ahmad Jobenyo, ni katibu wa mashabiki wa Azam FC Tanzania. Kubwa napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru mashabiki wote wa Azam FC ambao wameweza kujitokeza hapa leo Pamoja na siku ya jana. Niwashukuru sana kwa kuunga mkono support ambayo imefanywa kwa asilimia kubwa sana klabu au kushirikiana na wenzetu wa CCBRT. Nasema hatukuiangusha klabu na hatukuangusha CCBRT. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Tunashukuru watu wote waliweza kufika hapa, waliweza kupata huduma ambayo ilistahili waweze kupata. Tunasema asanteni sana uongozi wote wa Azam FC kwa kutufanyia kitu kilichokuwa bora, na ninasema asanteni sana CCBRT, sisi mashabiki wa Azam FC tunasema asanteni sana kwa hii jambo ambalo mmelifanya. Shukrani sana.
Kwa jina naitwa Abdallah Mohamed Imamu, mimi ni kiongozi wa Azam FC Zanzibar na nimekuja kuwakilisha Zanzibari na fani wa Zanzibar wa Azam FC kuja kwenye tukio hili la kuboresha uzinduzi wa macho ulioshirikiana CRBT na Azam FC, na huduma zimekwenda vizuri na tamasha limeanza jana vizuri na linaishia siku ya leo. Kwa hivyo tunashukuru, najua watatusikia kilio chetu na watakileta Zanzibar kwa furaha, na tunaomba Azam FC fan waendelee kuipenda timu yao na waishangilie na waisapoti kwa uzuri. Asante sana, nashukuru kwa hiyo.
Na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Kumbuka, Azam FC, timu bora, bidhaa bora, timu ya viwango vya ligi ya mabingwa barani Afrika. Enjoy football kutoka Azam FC.